Machafu ya vyooni yanatiririka katika mitaa mbalimbali ya Kariakoo jijini Dar es Salaam kutokana na kufurika kwa chemba za kupitishia maji taka, hali inayosababisha adha kubwa kwa wapita njia ikiwemo harufu mbaya pamoja na tishio la mlipuko wa magonjwa. Hamisi Suleiman aliyepitapita huko anatuarifu zaidi.
Kufurika kwa chemba za maji machafu na kutapakaa katika mitaa mbalimbali kunadaiwa kusababishwa zaidi na ujenzi wa barabara ya mabasi ya mwendo kasi, hasa mtaa Msimbazi unaoendeshwa na kampuni ya Strabag, kutokana na kinachodaiwa kukatwa kwa mabomba yanayosafirisha maji taka wakati wa ujenzi ukiendelea. Baadhi ya wananchi wanaofanya shughuli zao mitaa Kariakoo wameelezea hali hiyo ya uchafu kuwa ni hatari kiafya, hasa kutokana na uwezekano wa kuibuka magonjwa ya kipindupindu kutokana na msongamano wa watu katika eneo hilo.
Zote tumezifanya, mpaka tunapiga simu kwa mkurugenzi wa DAWASCO, lakini matokeo yake ndo haya. Lakini majibu anakuja na chokonoa na miti, alafu baadaye hali kama hii.
Haya mazingira magumu kusema la ukweli, mazingira haya ni magumu kama unavyoyaona mazingira yenyewe haya. Kila kona ukienda hivi unaona ni uchafu, ukienda hivi ni uchafu. Ni chemba hizi, chemba zihudumiwe.
Mbunge wa Ilala Mussa Azzan Zungu pamoja na mwenyekiti wa mtaa wa serikali ya Kariakoo wamesema licha ya juhudi za kufikisha kero hiyo kwa mamlaka ya maji safi na maji taka DAWASA, bado hakuna jitihada za haraka zilizochukuliwa kutatua kero hiyo ya maji machafu.
Na hii inatokana na mamlaka kufanya kazi bila kushirikiana kati ya mamlaka DAWASCO na mamlaka ya Strabag au TANROADS ambao wanajenga hii barabara kubwa. Hasa hali kama hii haikubaliki, na hasa katika maeneo kama haya ambayo magonjwa ya milipuko yanaweza kujitokeza na kuanza kuathiri wananchi.
Hizo sehemu husika hazishirikishi ambazo vitu mpaka matokeo yake yanatokea kama hivi. Sasa matokeo yake wananchi wanalalamika, hali hatari kama unavyoona wenyewe mafuriko kama yalivyo. Yaani ule ushirikishwaji unakuwa upo. Watu wanaamua kufanya vitu tu kienyeji yenyeji bila kushirikisha wahusika wengine.
Zaidi ya miezi miwili hivi sasa, mitaa mbalimbali ya Kariakoo imekuwa katika hali mbaya kutokana na uchafu na kutiririka kwa maji taka kutoka katika chemba yanayosababisha adha kubwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.